Nimechoka. Nimechoka kuongea Azizi. Hivi wewe ni kiziwi au huelewi chochote? Mbona akili zako timamu Azizi? Siku zinakatika, miaka inaenda, uko pale pale. Tegemeo lako nini? Mwanangu, uelewe kwamba kuzaa na utoto, kuzaa na utoto. Angalia wenzio wakina Ifai, eh? Wana watoto wakubwa, wakina Sadiki wana watoto wakubwa, hata Juma mtoto wa juzi pia ana mtoto wake, akushinde wewe? Sadiki mpaka sasa hivi mwanae anasoma darasa la 4. Mwanangu uko pale pale mwaka wa 6 hiyo. Na mwaka mzima naongea naimba haleluya haleluya, lakini huelewi unataka nini hasa kwangu, unataka nini hasa Azizi, unataka nini hasa kwangu? Nakuuliza wewe. Miaka inakatika mwanangu, huna hata mtoto mmoja, huna hata mtoto mmoja wa kusingiziwa. Una matatizo gani? Au mwenye matatizo ni wewe? Lakini hapana, mbona babako alikuwa fresh? Mbona babako alikuwa vizuri? Au unisikilize kwa vile umefanana na babako? Eh? Au unisikilize kwa vile umechukua tabia za babako? Lakini babako alikuwa vizuri. Kwa nini wewe huna mtoto?
Mama, mambo bado, pengine Mungu atajalia, nitapata mtoto.
Usimsingizie Mungu. Mungu ameumba kila kitu kipate kuzana hapa duniani. Wadudu wanazana, miti inazaana, wanadamu wanazana. Tena mwanadamu mwenye akili timamu kama wewe ukose mtoto mwaka wa 6 huu? Mwanamke umeingiza tu ndani, umeoa kwa gharama zote, kila kitu ya Mungu anakula, kila kitu ya Mungu, miaka inaenda, miaka inarudi, lakini wewe huwi na wasiwasi kuhusu kizazi chako. Kwa sababu gani? Na siku zote nakwambia, leo namsingizia Mungu. Namsingizia Mungu kwa lipi? Binadamu mwenye akili timamu kama wewe, tena uko nganga fresh, unafanya kazi zote, leo mtoto huna. Na swala hili nimekwambia, huyu mwanamke simtaki humu ndani, muache. Lakini hutaki. Unataka kikilikakala kikilikakala, makalio kiangalia fresh, unadidimia. Utakuwa huna pa kwenda. Siku hizi mtoto ndo ndugu yako, atakusaidia kesho na kesho kutwa. Atakusaidia nani wewe? Mtoto wa ndugu yako anaweza kukusaidia? Maisha sasa hivi yalivyokuwa magumu. Sasa sina jingine, nataka umwache yule mwanamke. Mimi ndio mama ambaye nimekuzaa wewe Azizi. Nataka yule mwanamke umwache. Zaidi ya hapo sitaki. Nataka mwanamke uachane naye. Sitaki hili wala lile. Full stop. Maluni mkubwa wewe.
Unastahili kubaki na hiki. Yaani wewe dada nakuchukia. Mariamu nakuchukia ujue. Wewe ustahiki kukaa humu ndani. Tena upendezi kabisa kubaki humu ndani. Tunakuchukia. Mwanamke gani wewe?
Mimi najua sana kama mnipendi, lakini mume wangu Azizi ananipenda.
Anakupenda? Wapi? Una miaka mingapi mpaka sasa? Hata kichefuchefu cha bure huna. Eh? Hivi wewe ni mgumba wa aina gani? Sisi tunahitaji watoto, tunahitaji kuitwa shangazi, tunahitaji humu ndani watu wanataka kuitwa bibi. Amna, yani unazurura tu, unaenda unarudi, unakula unakunya. Wewe una mwaka ngapi humu ndani ndio mfika?
Wifi, mimi nimechoka na maneno kila siku jambo hilo hilo moja tu.
Uzai sitasa mgumba. Jambo hilo moja kama linakukera si ndio ongeza?
Aisha,
Be.
unajua mimi na kitu kimoja. Sipendi kurudia kitu katika maisha yangu, na mwenyewe unanijua.
Kuna nini mama? Si ufunguke? Mbona una sielewi chochote?
Azizi nimemwambia wenzio wote lika lako wote wana watoto mwanangu. Wewe kitu gani kinachokufanya mpaka leo huu umeoa mwanamke mwaka wa 6 mtoto hakuna? Nikimwambia mwanamke amuache hataki. Yaani mimi ninaongea halafu unacheka, maana yake ninachokiongea mimi cha kijinga.
Mama sio kama anacheka nini? Unajua mimi mwenyewe nimeshachoka. Nikiongea mimi kila siku wewe mama unaongea. Wewe sijui nini? Hivi wewe mwenyewe uone.
Sasa hakuna kumpa chakula chochote. Umenielewa?
Mama?
Hakuna kumpa kuanzia chai mpaka usiku. Tuone akikaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hata ya tano, atajua njia ya Mtwara. Kama ni Lindi, kama Mtwara ataijua na atakwenda kwa mguu.
Safi sana mama.
Kuanzia chai.
Yaani katika siku leo umeongea. Hilo limeisha. Kuhusu chakula, mimi si ndo mpishi mama. Nikipika vyakula vyote nahamisha chumbani.
Vyakula si vinakaa jikoni?
Naam.
Yaani kuanzia leo vyakula vyote chumbani, hapati chakula.
Umenielewa? Nitakachokiamua mimi Azizi hatokitendea haki. Atamnunulia ndazi, mara kachori, mara hivi, atamnunulia tu. Na nikijua hivyo Azizi anahama.
Mama, ili leo halili.
Lakini mimi nasema, lakini mume ana hela. Si atampa hela kwenda kula magengeni.
Afu mama wewe, Azizi ana hela kaitoa wapi? Azizi angekuwa na hela ule mwanamke sabuni juzi tumegombana pale kuhusu sabuni yangu. Hela anaitoa wapi?
Unasema?
Ana hela mama, niamini mimi. Na kama akifanya mpango wa kusema ampe hela aende akale, viboko nitavyomfanyia, mama usije kunishika mkono.
Sasa na mimi nakwambia hivi na kuongezea. Wakifanya vibweka vyovyote mimi namwambia Azizi humu ndani ya hame.
Tena
Sijali mwanangu wala nini. Kuanzia sasa hivi hakuna kumpa kula, hata chai hakuna. Asubuhi tunaanza moja.
mama limeisha hilo. Mama yake Aisha.
Siku zote ni ujinga ujinga tu hapa.
Hilo limeisha.
Mimi nimekuelewa. Ndio hivyo baba. Ninateseka, mwanangu anateseka. Sijui pa kutokea wala sijui pa kuingilia. Tafadhali nakuomba nisaidie. Nisaidie baba.
Haina shaka. Ondoa shaka, karibu sana.
Ndio baba.
Inaonyesha na matatizo makubwa sana mama yangu.
Ndio.
Sana sana sana, na matatizo makubwa. Na kuna kitu kinasumbua sana katika maisha yenu nyinyi. Wewe na familia yako.
Kweli, kweli baba.
Kinachokusumbua hasa wewe ni wajukuu.
Kweli baba. Hilo tawile kabisa.
Kwa nilivyoliangalia, mkweo hana kizazi.
Hilo tawile kabisa. Kwa sababu mwanangu ana miaka 6 mpaka sasa hivi. Yule mwanamke mpaka leo totolo, hakuna kinachoendelea. Na ndoa furaha yake ni watoto. Mwanangu mpaka sasa hivi wenzie wote aliokuwa na wote wana watoto. Baba nisaidie.
Kwanza ni kabila gani huyu mwanamke?
Huyu mwanamke kwao kusini huko, huko kusini huko. Sijui kama Mgindo, kama sijui kabila gani, sijui Makonde, sijui Mwera, sijui. Baba naongea mimi mpaka kichwa kinaniuma, na ndio maana nimekuja kwako hapa nisaidie. Na ndio maana mimi nataka huyu mtoto aachike kabisa. Mwanangu amwache huyu mwanamke. Mbona kuna watoto wazuri tu na wenye heshima zao baba? Atamng'ang'ania mwanamke asiozaa kwa sababu gani? Na mwanamke kang'ang'ania ng'ang'ani, hataki kutoka. Kwa hiyo nataka atoke baba. Mtoe.
Cha kukusaidia, kuna dawa hapa inabidi uondoke nayo. Ukamwekee mwanao katika maji ya kunywa. Usiku wa leo nitaifanya kazi hiyo, afu nitakupigia simu kinachoendelea.
Ndiyo. Halafu mimi ninachotaka, nataka yule mwanamke amwache. Amwache kabisa. Sitaki. Mbona kuna wanawake wazuri tu baba?
Swala la kuwagombanisha watu kuacha ndoa ni swala gumu sana, hususani Mungu kwanza hataki kuachanisha ndoa ya watu. Lakini kutokana haya ni matatizo,
Ni kweli baba.
lazima tuyafanye. Azizi amwache mwanamke
Nisaidie baba.
aoe mwanamke mwingine.
Ni kweli. Asante baba.
Wewe nenda. Mimi usiku wa leo nitafanyia kazi na litaisha na nitakujulisha kinachofuata kitu gani.
Asante baba.
Haya.
Asante mwanangu.
Safari njema mama.
Amina. Kwa kweli nimechoka. Nimechoka kumbembeleza mtu asosikia. Sielewi niende wapi. Nifuate njia gani sijui. Kwa nini Azizi unapenda sana kunikarahisha mimi ndani ya moyo wangu? Kwa kweli nimechoka, sielewi niende wapi. Sijui nipitie njia hiyo au sijui nipitie njia gani. Mimi sijui. Kwa nini Azizi unanisumbua kiasi hiki?
Na matatizo mimi.
Tatizo ulijui? Natanga na njia nahangaika na wewe kuhusu maisha yako wewe mwenyewe. Eh? Ina maana wewe hujui kwamba raha ya dunia ni watoto? Hujui kabisa kwamba raha ya dunia ni watoto. Uelewi? Kila siku naimba wimbo huo huo. Kila siku naimba wimbo huo huo, lakini hunielewi. Unataka nini wewe kwangu? Unavyoniona mimi hapa, mimi ndio naingia sasa hivi hapa. Nimechoka. Unajua mimi natoka wapi? Unajua mimi natoka wapi? Mimi natoka kwa mganga.
Mimi natoka kwa mganga.
Unatoka kwa mganga kufanya nini sasa?
Naam, swali zuri. Kukuhangaikia wewe. Wewe ni kijana wangu. Raha dunia ni watoto. Utaingilia mlango gani kama huna mtoto? Unafikiri mtoto wa ndugu ni ndugu yako? Ni mtoto wako? Mtoto wako ni wa kwako uliomzaa mwenyewe. Leo mganga mimi nakwenda ananiambia kwamba katika kuangalia kwake nimemuona kabisa. Kafanya majografia yake, kamleta Mariamu huyo hapa Nginja. Kumwangalia Mariamu akaniambia hapa hamna kitu. Mariamu hana uwezo wa kuzaa hata kama apande mlima Kilimanjaro ashuke, Mariamu hawezi kupata ujauzito.
Mama, mganga sio Mungu. Mganga hawezi kutengeneza mtoto. Kuna jambo nataka nikueleze au nikuelekeze. Mimi ni mtoto, nimepatikana kutokana na baba yangu mzazi. Pia nimepatikana kulingana na wewe wangu mzazi.
Hey, amemtukana. Unasemaje? Una adabu na mimi wewe?
Nisamehe, sijakutukana mama.
Azizi, umefika hapo sasa. Umefika hapo eh? Umefika pabaya, umefika njia panda. Huelewi uende wapi. Mwanangu utarogwa. Siku zote nakwambia wanawake wa kusini sio wanawake. Uko Mtwara sijui nini sio wanawake. Wale wanawake ni hatari, ni balaa. Ushakangwa kwenye chungu. Ehe, niambie.
Mama, Mariamu yuko moyoni. Mariamu nampenda. Hakuna mwanamke ambaye aliweza kubadilisha maisha yangu kwa sasa ama kipindi hichi kama Mariamu. Hebu nakuomba nipe ka nafasi kidogo, angalau hata miezi kadhaa, sio miezi tu, masiku ambayo yanakuja mbele, Mungu atabariki.
Mwaka wangapi? Mwaka wa 6. Nikupe fursa uishi na Mariamu. Eh? Mariamu anajigamba humo ndani, akitoka anaingia, akitoka anaingia. Eh? Kiko pepeso pepeso pepeso, hakieleweki ovyo ovyo. Au ndio vile anavyokuzungushia unaona hapo umefika. Acha upumbavu. Sasa mimi nakwambia hivi. Hapa Mariamu hana nafasi. Haki ya Mungu. Mariamu hapa aishi. Ukitaka chukua takataka zako, nenda naye huko nje. Hapa kwangu hana nafasi. Bi Aisha.
Mama,
Jana nimemuona wifi yako anakula chakula. Amepata wapi?
mama, unahakikisha iko tulichopika sisi?
Humu ndani mna wapangaji?
Mama, mimi siwezi kujua, lakini mimi sijampa chakula.
Nimekukanya usije ukacha mlango wa jikoni bila kufunga. Leo umeacha mlango wa jikoni, Mariam kaingia kapakua chakula. Kwa nini? Nimekataza Mariam asile chakula chochote, hata kikombe kimoja cha chai. Leo namkuta anakula chakula. Ina maana unanizunguka. Wewe ni mtoto wa nyoka, ni lazima uwe nyoka. Au unataka kuniambia umekuwa buruguja?
Mama, mimi ni nyoka, siwezi kubadilika nikawa burugujo hata siku moja. Amini mamangu, mimi sijampa chakula, na kama imetokea hiyo basi leo limeisha, kesho alitojirudia.
Bi Aisha, usinitafute ubaya. Mimi najaribu kutengeneza. Najaribu kutengeneza. Kwa hiyo wewe unanikana, Azizi ananikana. Nitakwenda wapi mimi? Wewe huna mtoto, Azizi hana mtoto. Itakuwaje?
Mama, mbona umefika mbali sana? Kama tatizo ni hilo mama, si limeshaisha? Kuna lingine tena?
Lazima uwe nyoka. Na mbio za sakafuni zinaishia ukingoni. Yako iko karibu. Nitakupata, na nikikupata nakukata shingo yako hiyo.
Sawa mama, nimekuelewa, sitorudia tena.
Sasa nataka maagizo yangu yafanyiwe kazi. Nataka maagizo yangu yafanyiwe kazi. La sivyo mimi ndo mtoto wa mzee Juma.
Usichokifahamu wewe, uko kwenye kiwanda cha sumu alafu unaambiwa uonje. Unajua kitatokea nini? Nilipokupa chakula jana, nilijua utaingia ndani chumbani kwako, ila wewe umekula hadharani, mama akakuona. Unajua kimenikuta nini? Mariam, mamangu amenipiga sana. Mamangu wewe umjui. Mamangu ni nyoka. Tena hakupendi hata akikuona humu ndani unazurura. Tena hapendi hata kukuona ukimeza mate yako. Anakuchukia sana mamangu.
Pole sana wifi yangu, najua yote yanayopitia ni kwa ajili yangu, lakini mi nampenda sana mume wangu na ninaipenda sana ndoa yangu wifi yangu. Na kingine, mi sijapenda kukaa hivi. Mi natamani leo kesho niitwe mama, lakini kila ninavyojitahidi wifi yangu, yote ni mipango ya Mungu. Nashangaa mama tu ananichukia. Mi Natamani sana niitwe mama.
Na ndio maana nimebadilika kutoka kwenye nyoka mpaka leo nimekuwa hivi, nikusaidie wewe. Kwa sababu mimi na wewe wote ni chura, mwendo wetu mmoja. Kwa hiyo siwezi kukucheka. Mimi pia sina mtoto na ndio maana nimeguswa kukusaidia. Mariamu, kuwa makini kwa hili. Mamangu ni nyoka sana.
Asante sana wifi yangu. Wewe ndio kimbilio langu na ndio msaada kwangu hivi.
Sawa, hamna shida. Maana akija kutukuta hapa yatakuwa mambo mengine.
Aziz, kuna mambo haya mawili ni muhimu sana. Nilikwambia lakini kwamba mimi nilienda kwa mganga. Mara ngapi nakwambia hili? Na mganga kanambia mke wako hana uwezo wowote abadan ya kushika mimba. Mkeo hana uwezo wa kuzaa maisha yake yote, hata uende wapi hawezi kuzaa. Jambo la pili, nilikwambia kwamba mpe talaka 3 mke wako. Hujanisikia. Siku zinaenda, miaka inakatika, unaingia unatoka, jibu sijalipata. Unanifanya mimi sina akili, unanifanya mimi chizi. Mimi na wewe, mimi na wewe, nani kamzaa mwenzie? Niambie, nakuuliza. Mimi naye nani kamzaa mwenzie?
Wewe ndiye ambaye ulinizaa mimi.
Aha. Mimi na wewe, nani anatakiwa mheshimu mwenzake?
Mama, mimi ndio nastahili.
Kwani unaleta dharau kwangu? Wewe ni nani kwangu? Leo unaniongopea kwamba natakiwa nikuheshimu. Mbona huna heshima na huna adabu?
Mama, mimi mbona nakuheshimu tu mzee. Mimi mbona nachunga heshima kwako mamangu? Wewe ni mama yangu mzazi. Nakuheshimu mama. Sina baba kama.
Nilikwambia mwache mke wako kwa talaka 3. Mpaka leo sio nijibu. Na mganga kanihakikishia kwamba ujauzito ni kitendawili kwake. Yani hawezi kupata mimba abadan. Mpe talaka 3 kabrini mpaka ahera. Hamtoweza kuonana na mambo yako yatabadilika, lakini hutaki kunisikiliza. Unaniletea upuzi na upumbavu wako uliokuwa nao. Hizo ni mbio za sakafuni, hizo zitaishia ukingoni. Sasa nakupa masaa 12 umwache mke wako kwa talaka 3, au chukua takataka zako zote ziko ndani, ondoka nazo. Mchukua mkeo kipenzi anasababisha usiniheshimu mimi, uondoke naye. Sitaki hata kuona chupi yako ndani humo. Chukua takataka zako zote, ondoka humu ndani mwangu. Sikuhitaji, sikutaki. Wewe mthamini mwanamke kuliko mimi. Siku zinaenda, siku zinarudi, uko hapa hapa unanifanya mimi chenga, si ndio? Masaa 12 yanakuhusu. Sitaki nikuone hapa.
La, unataka kubaki humo ndani. Kama unaniheshimu mimi, talaka tatu kabrini mpaka ahera. Sitaki nimuone mwanamke hapa. Pumbavu.